Ina maana mimi unioni, eh? Aliyekutuma kwamba ulime shamba langu nani? Yaani mimi nimeacha shughuli zangu, napigiwa simu, kuna lijamaa lijitu likubwa kama mbuyu linalima shambani kwako. Yaani ina maana wewe mpaka uoni. Yaani watu wenye mandevu kama wewe, wenye tumbo mpaka kwenye kidevu ndo mna kiburi, hamjui hata kumjibu mtu mpaka mwisho huu. Wewe unalima mpaka kule, hili shamba lako, eh? Eh? Nakuuliza wewe. Kwa hiyo unakaa kimya na nimeshasikia kwamba wewe ni mzigua, eh? Na kama mzigua sasa, mimi leo nakuzingua. Mimi ni mtoto wa Chimala, Mbeya, Mbarali kule. Sasa nasemaje? Hapa patatifuka, tutachafua ardhi hapa. Tulishakwambia tuelewane, haki ya Mungu mimi nakwambia. Ngoja kwanza wewe unijui vizuri. Wewe tunakuuliza wewe.
Allah! Allah! Allah!
Basi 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 baba basi. Basi baba basi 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 basi. Hey, kumbe wewe ni bubu eh? Jamani, kumbe bubu bogasi, kumbe bubu. Jamani, pole sana kijana, pole sana. Sasa wewe ni mtoto wa nani? Ala, kumbe ni bubu. Aisee, sasa hapa inabidi nikupigie simu nani? Wewe ni bubu eh?
Mimi naongea.
Wewe pumbavu, mshamba wa Kikwere wewe, mjinga mkubwa wewe. Hapo nyinyi wa Korea nyinyi wazigua pumbavu.
Allah!
Sasa hii hapa ni mali yangu mimi, naenda kulimia nyumbani mihogo.